Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi hapa ninaitwa Mwalimu Musa Gumbashuli Mayenga, ndiyo mwanzilishi wa shule hii. Nina miaka 10 hapa. Hii shule imeanza mwaka 2010. Kwa hiyo jitihada ambazo zimefanyika hapa tangia ianze hii shule kwa kweli zina changamoto nyingi. Ni matatizo mengi sana ambayo yanajitokeza katika eneo hili, hasa hususani kwa swala la hifadhi. Hili eneo inasemekana liko ndani ya hifadhi, lakini historia hili eneo kutokea mwaka 98 watu wanaishi humu, na hii hifadhi inaonekana ni hifadhi ya kijiji. Kwa hiyo miaka yote hiyo kutoka mwaka 1998 watu walikuwa wanafanya shughuli zao humu, na baadaye wananchi wakaamua kuanzisha shule ili watoto wapate elimu, kulingana na kwamba eneo la kwenda kupata elimu ni mbali sana. Kwa hiyo ndo wakaamua kutengeneza sehemu ya kupatia wanafunzi elimu. Hii shule sasa hivi ina miaka 3, watoto wanahitimu kwenda kuendelea na masomo ya sekondari. Lakini kuna changamoto nyingi. Kutoka mwaka 2016 tumeanza kupata msukosuko kwamba hili eneo haliko sawa. Ni maana yake ni open area, kwamba ni hifadhi lakini ni ya kijiji. Kwa hiyo imepelekea changamoto, wanafunzi hawasajiliwi kuendelea na masomo darasa la 4. Sasa hivi huu mwaka ni wa pili watoto hawasajiliwi. Mwaka jana hawakusajiliwa na mwaka huu ambapo nina jumla ya wanafunzi ambao hawajasajiliwa hapa ni wanafunzi 280. Tuna wanafunzi 1025 wako hapa wanasomea. Kwa hiyo ni shida kubwa kama mtoto anaacha kusajiliwa, maana yake wanasoma wako hewani kwa sasa. Na hili limeleta mabadiliko tu kwa miaka hii kutoka mwaka 2016. Sasa hivi watoto hawasajiliwi. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo yanaikumba hii shule na kupoteza hadi nguvu ya taifa ya baadaye kwa upande wa elimu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwa niaba ya wananchi au na viongozi wenzangu wa eneo hili, uongozi ungeliangalia hili ili tusije tukapoteza nguvu ya watoto hawa wengi. Hatujui karama zao kwa baadaye zitakuwa ni wanaenda kuwa namna gani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba ngazi za chini za wilaya ambao ndio serikali waweze kushirikiana na hasa rais wetu, kwa kuwa anajua unyonge, labda hili swala halimfikii kwa sababu muhtasari tumeandika ni miaka mingi sasa hivi, labda inaishia wilayani, mikoani, ndio maana hatima yake haipatikani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa ngazi za chini atusaidie sana ili tupate hatima yake, hawa watoto wasije wakapotea hivi hivi bila elimu na kupoteza kipaji chao, hatujui wanakoelekea ni wapi.
Mimi kwa jina naitwa Simoni Emmanuel Kaswahili, ni mwanafunzi darasa la 6 na umri wa miaka 17. Hasa tatizo ambayo inatukumba katika hii shule, kwanza tatizo kubwa kabisa ni kutokusajiliwa kwa shule. Maana matatizo mengi ambayo yamo ndani ya kutokusajiliwa shule yanatokana na hiyo tatizo. Sasa mimi kikubwa namuomba tu rais na viongozi wengine waweze kutusaidia ili hii shule ipate usajili. Pengine na kwa kijiji kizima unaweza ukatoka shuleni ukakuta kule nyumbani kuna buguza imetokea, hata ile muda wa kujisomea unakosekana kwa sababu wazazi hawapo pengine, maana buguza iliyotokea. Kwa kweli tuna shida. Basi mimi kikubwa namuomba tu Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na viongozi wengine Watusaidie ili tupate na sie kuja kutumikia taifa la kesho.
Mimi kwa jina naitwa Esther Mayunga Selemani. Ninasoma katika shule hii ya Bugomagoma, niko darasa la 6. Kwa kweli matatizo yanayotukumba katika hii shule ni kutosajiliwa kwa shule. Mimi naishukuru serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Magufuli, ningependa atusaidie shule yetu ipate usajili.
Mimi kwa jina naitwa Fikiri Shigela Mapo. Ninasoma darasa la 4. Hatujabahatika kupata usajili kwa darasa na miaka leo hii miaka 4, miaka miwili hatupati usajili. Tuko darasa la 4. Tunamwomba Mheshimiwa John Pombe Magufuli atupe uelekeo wa kutusajili nasi kama wanavyoishi watoto wenzetu Tanzania humu. Tunaishi kama wakimbizi vile. John Pombe Magufuli, tunakuomba babu tusaidie.
Mimi kwa jina naitwa ni ndugu Muhangaiki Suruja Mpima, ni mwenyekiti wa shule hii Bugomagoma. Eneo la shule hili ni mtu binafsi amejitolea akatenga ekari zake 25 ili shule ijengwe kwa nguvu za wananchi. Majengo haya ambayo yapo hapa shuleni, wananchi wamechangia karibu ni gharama ya shilingi milioni 26 ili watoto wao wasiwe na usumbufu wa kwenda mbali. Na changamoto tunazozipata hapa sasa ni hawa wanafunzi wetu kutokusajiliwa kama ilivyozungumzwa na mwalimu mkuu pale awali. Kwa hiyo mimi naomba uongozi huu wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambao ni uongozi ambao uko unajali watu walio wanyonge, na uomba serikali ili tujali kiongozi wetu wa juu pamoja na viongozi wengine ambao wako chini yake. Kwa hiyo ningeliwaomba wale viongozi hii wawe na jaribu kutafuta muda wa kuja kuona shule yetu ilipo. Wanafunzi ambao wako hapa ni wengi wa kutosha. Kuna walimu 12 ambao wanalipwa na wazazi. Wazazi wanajitolea kuwalipia walimu ili wajaribu kuendeleza watoto wao. Kwa hiyo ningeliomba tu uongozi wa serikali yetu, kwa kuwa umeshakuwa ni uongozi madhubuti, ufike katika eneo hili, sana sana wizara ambazo zinahusika zije ziangalie maendeleo ya hapa.
Shule ya Bugomagoma ni shule shikizi, bado haijawa rasmi kuwa shule ya msingi kwa sababu haijapata usajili kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na shule hii shikizi ilianzishwa na wanajamii wa eneo hilo baada ya kuona kwamba watoto wao wanatembea umbali mrefu kwenda shule mama ya Mpwaga iliyoko katika halmashauri ya Kaliua. Na kwa msingi huo wamejihamasisha, wameanza na kujenga baadhi ya miundombinu michache, ingawa bado haijakamilika kwa mujibu wa wadhibiti ubora wa shule, kwa sababu wana vigezo vyao. Ili shule iweze kusajiliwa lazima iwe imekidhi baadhi ya vigezo. Na tunatarajia watakapokamilisha watawasiliana na watu wa udhibiti ubora ofisi ya Kaliua ili waweze kuikagua na wakiridhia waiombee kibali cha usajili Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kwa sasa zaidi ya wanafunzi 1000 wanasoma pale, wanapata usaidizi gani ili waweze kufanya mitihani yao ya taifa ya darasa la 4 na la 7?
Watoto wote wanaosoma katika shule shikizi wanapofikia umri wa kwenda kufanya mitihani ya upimaji darasa la 4 na ya kitaifa darasa la 7 huwa wanakwenda kusajiliwa kwenye shule mama. Kwa hiyo ninachokifahamu mimi kwa shule ile, kama pana watoto walikuwa darasa la 4 mwaka huu, watakuwa wamesajiliwa kufanya mitihani yao katika shule ya msingi Mpwaga. Kama kulikuwa na watoto wamefika darasa la 7, watakuwa wamesajiliwa kufanya mitihani yao katika shule ya msingi Mpwaga.
Ni kusema maelezo ya walimu ambao wanafundisha pale kwa muda kwamba wanafunzi wale hawajasajiliwa kwa miaka miwili si ya kweli.
Siwezi nikalisemea kwa sababu binafsi sijafika eneo hilo. Labda nipewe muda niweze kufika na kuona hali halisi, na kama kweli kuna watoto wamefika darasa la 7, kwa nini hawakusajiliwa? Na mimi najua eneo lile lina afisa elimu kata, eneo lile lina mwalimu mkuu wa shule mama. Kwa hiyo lazima wale watoto wanaosoma pale wana taarifa zao kule kwenye shule mama.